Wakanipiga ngwara nikaanguka chini. Nilipoanguka chini ndio hapo pale waliponipiga mpaka kukata kidole walichana papa.
Tusaidie tuwe chini ya usalama.
Ijumaa ya tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2022 ilikuwa ni siku ya huzuni kijijini Mahanje, halmashauri ya Madaba mkoani Ruvuma. Na sasa ni zaidi ya siku 9 tangu kutokea kwa tukio hili la kustaajabisha la watoto kumzika akiwa hai baba yao Florence Komba, wakimtuhumu kumuua ndugu yao Severin Komba kishirikina. Tukio hili liliacha maswali mengi, kubwa ikiwa ni kwa nini kifo hicho kimehusishwa na imani za kishirikina. Toka Zamani TV kapiga kambi kijijini Mahanje lilipotokea tukio hilo, kilomita zaidi ya 130 kutoka manispaa ya Songea, makao makuu ya mkoa wa Ruvuma. Hali sasa ni shwari kijijini hapo. Hapa nakutana na Stefano Mahundi, diwani wa kata ya Mahanje. Yeye anaeleza kuwa kifo cha ghafla cha Severin Komba ndiyo mwanzo wa tatizo.
Msiba ule umetokea katika njia ya utata kidogo, kwa sababu yule alikuwa anaishi peke yake kama kijana. Sasa kama siku moja ya pili yake, kwa kuwa yeye alishika kazi ya contact ya kufanya kazi Ndolera ya kupakia mizigo na kupakua, wenzake walikuwa wanamtafuta kwa sababu magari yalikuwa yanatakiwa aende kule Ndolera ili kwanza wakadai malipo yao, na vile vile kuna kazi ambayo ilitakiwa iendelee kule Ndolera. Sasa Ndolera walipomkosa wakawapigia baadhi ya vijana ambao walikuwa wanapakia nao kwamba mbona huyu tunamtafuta kwenye simu hapatikani. Ndipo walipompigia yule, wale vijana walichukua hatua ya kwenda kwenye nyumba ya huyu marehemu. Walipofika pale wakapiga simu wakaona hamna kitu. Baadaye wakaona milango imefungwa kwa ndani. Wakajaribu kuhangaika pale, wakaona hapa mbona kuna mashaka, kwa nini nyumba hii imefungwa? Baadaye waliwatafuta wanandugu kutaka kujua mbona tunamtafuta huyu apatikana na nyumba imefungwa hapa ndani. Kwa maelezo ambayo nimesikia, kwa sababu mimi sikuwepo, kilichofanyika pale ni kujaribu kutazama kwenye madirisha kwa kufunua panzia. Baada ya pale waliona kama kuna mtu amelala mle ndani. Waliamua kuvunja mlango ili waingie mle. Walipoingia mle wakamkuta yule ni kweli ameshafariki. Basi baada ya pale wakatoa taarifa kwamba huyu mtu ameshafariki. Baada ya pale vijana walitaka kwenda kwa mzazi wake kutaka kujua wamwite ile nani mzazi, kumbe alikuwa asubuhi amechukua pikipiki kwenda kwenye mashamba huko polini. Ndipo habari zikaenea sasa kijiji kizima kwamba yule kijana tuliokuwa wanamtafuta kwamba yuko wapi, amefariki. Lakini wakati wakiwa wameamua kutafuta pikipiki ya kumfuata yule mzazi, kumbe yule mzazi alienda na pikipiki kule na baadaye alirudi, na walikutana njiani, na waliporudi mpaka pale na alifika kwenye msiba pale, ingawaje kulikuwa na maneno kidogo ya vijana wake akisema kwamba baba ndio umefanya jambo hili, lakini uongozi wa kijiji ulipopewa taarifa ulifika, walikaa wakaweka mambo na wakakubaliana kwamba hapata tokea na fujo yoyote ile na watazika katika hali ya usalama. Baada ya pale uongozi wa kijiji uliacha taratibu zote kama wanandugu waendelee, na baba aliendelea kubaki na lakini alirudi kukaa kwenye nyumba yake ni kama meta 100 kutoka pale ambapo marehemu alifariki. Sasa asubuhi walipotakiwa sasa kwenda kuchimba kaburi, walipomtaka mzee, alitumwa kijana wake akamchukua mzee wake ili aende akaonyeshe sehemu ya kuchimba kaburi. Lakini tu aliporudi pale hapakuwa na mafanikio yule mzee kufika. Lakini baadaye baadhi ya wazee waliamua kwenda kumwomba na mzee alikubali, wakaondoka kwenda kuonyesha eneo la kwenda kuchimba kaburi. Na tulikwenda, na bahati nzuri na kwenye asubuhi ile wakati wa kuchimba kaburi na mimi nilienda. Tulienda kule akaonyesha sehemu ya kuchimba kaburi, akaanzisha, na baadaye kaburi liliendelea kuchimbwa na watu wote waliohudhuria kwenye msiba pale, na mzee alirudi nyumbani. Na baadaye mimi nikakaa kidogo, na mimi nilirudi kwa sababu siku ile kulikuwa na ugeni wa mheshimiwa mbunge amefika. Mimi niliendelea na taratibu za mheshimiwa mbunge.
Yule babu namuita mjomba na kijana wake namuita binamu.
Hali ya mazingira ya pale yalikuwa vizuri kwa muda ule wa asubuhi wote mpaka ibada inafika, inaanza mpaka inaisha. Sasa baada ya kuaga buriani, kumuondoa marehemu tayari
Niachie tu wazi ile kwamba.
kumuondoa marehemu, kumwandaa sasa tuondoke naye kwenda naye makaburini tayari kwa kumzika, ndipo ikatokea hiyo vurugu ambaye sasa kulingana na umati wa watu walivyokuwepo wengi hatukuweza kuona vizuri, na sisi wanawake kama mnavyofahamu tulikuwa nyuma, lakini baada ya kupakiza maiti, kumbe ndani walikuwa wamempakiza na mzazi wa marehemu. Kwa hiyo wakawa wamekimbiza haraka haraka mpaka kufika makaburini. Sisi tunafika njiani tunakuta tayari watu wanarudi wanakimbia wakidai kwamba tayari wameshamzika mtu mwingine, marehemu amemwacha juu.
Lenatus Mapunda ni katekista wa parokia ya Mahanje. Yeye ndiye aliongoza ibada ya mazishi ya Severin Komba.
Nilipofika kwenye eneo la tukio la kumzika ndugu yetu, ibada fupi ya neno la Mungu nikaanza kwa amani, na vijana wengi walikuwa wamesogea kwenye eneo la tukio, vijana, wazee, rika tofauti kama ilivyo kwa desturi. Basi ibada ikaanza, nikaongoza vizuri. Baada ya ibada kuanza, nikaendelea mpaka baada ikawa mwisho wa ibada. Basi ndugu wa marehemu mmoja akawaita, akawalika basi watu wote ambao wako pale basi waweze kuja kutoa buriani kama ilivyo desturi ya tamaduni za Kiafrika. Basi walipokuwa wamefika wale ndugu kutoa buriani, maana marehemu hawakufungua sanduku kwa sababu mwili ulikuwa umeshaanza kufanyaje, kuharibika. Basi walipokuwa wamefika kumfungua, walipokuwa wameangalia kwa hatua za kuaga mara ya mwisho, basi wakachukua ule mwili kupeleka kwenye sehemu ya kama gari kwa ajili ya kupeleka shamba la Mungu kwenda kumpumzisha ndugu yetu Severin Komba. Basi walifanya hivyo kama ilivyo, wakachukua ule mwili na basa kikundi kikubwa walikuwa wameandamana kama vijana kwenye kumchukua yule marehemu kwenye kitoyo, na inaonekana sasa ni baadhi ya vijana walikuwa wamemchukua, walienda kwenye nyumba ya mzee ambaye baba mzazi wa marehemu Severin Komba, kumchukua na kumweka pamoja kwenye kitoyo au usafiri ambapo walimpeleka. Tulimpeleka kijana wetu Severin apumzike katika makao yake milele kwenye makaburi ambayo yameandaliwa. Basi baada ya hapo mimi kama mimi niliona kuwa hamna shida yoyote ambayo inatokea, kwa sababu maneno ya vijana anasema kwamba basi mzee nawe basi tukashiriki wote kwenye mazishi kwenda kuzika. Basi kama ilivyo kawaida ya Kiafrika, mwili unatangulia mbele, sisi wengine tunapata nyuma kwa ajili ya maombolezo zaidi ya kuimba na kadhalika. Basi mwili ulitangulia mbele na vijana na baadhi ya ndugu wa marehemu, nasi na mimi pia kama mwongoza ibada nilikuwa nimebaki nyuma na watu wengine ambao wamekuwa wananisaidia kwa ajili ya ibada ya neno la Mungu kama wazee wa parokia na wengine ambao waongoza parokia kwa ujumla. Basi nilipokuwa nimefika kwenye kitambo kirefu kidogo, mara kabla ya kufika makaburini, mara tunaona watu wengi wanakimbia sasa kutoka makaburini kwenda kuja wapi? Kuja nyumbani, wanakimbia kwa njia ambazo mbalimbali. Na unauliza nini mnakimbia nini? Wanasema kwamba yule mzee ambaye alikuwa amekaa kwenye kitoyo wamemfukia. Imekuwaje neno hili sasa? Sasa nafanyeje? Mimi kama mimi nilikuwa nimeshikwa sababu wazi, nikashikwa na butwa. Sasa nitafanyeje mimi kama mimi? Nikaongea sana na viongozi wa pale wa parokia. Tunafanyeje sasa? Akasema sasa hapo kwa sababu familia ipo pale, tuweze kuongea na familia, tuweze kuwafukua. Lakini baada ya kuona sasa hali sio nzuri na amani haikuwepo pale, tukapiga simu tukaongea na kituo cha polisi Madaba. Basi tunashukuru polisi walitusikiliza na uongozi mzima wa kijiji ulifika eneo la tukio kama mtendaji na polisi kata ili kuweza kushuhudia na kuweza kuangalia nini ambacho kinafanyika katika muda huo.
Kama majira ya saa 9:30, saa 10 nilirudi nyumbani. Nilipokwenda baadaye mwenyekiti wa kijiji alinipigia kwa sababu wao walibaki wakati fujo zinatokea, walienda kule sehemu ile ya vurugu. Nilipokwenda kule ni ukweli nilikuta sasa viongozi wote akiwemo mkuu wa wilaya na viongozi wote wa polisi wa wilaya na wa Madaba wote wako pale, maanake wakati huo mambo mengine yote yamesha, mpaka maiti ya marehemu yule ambaye walimzika wameshatoa, wameshafanya mambo mengine yote ya utaratibu wa kisheria.
Sasa pale mkuu wa polisi alitoa maelekezo kwa juu ya tahadhari ya yote yaliyotokea na serikali namna gani inachukua hatua. Na baadaye na mkuu wa wilaya akaelezea namna ya hatua atakavyochukua. Kwa hiyo hayo kwa ujumla ndio ninayefahamu mimi, sababu asubuhi nilikuwepo, lakini baadaye hayo yote yametendeka mimi nikiwa sipo, nipo kwenye mkutano wa wizara ya mwisho. Baada ya kutolewa pale na taratibu zote kufanyika, maiti ilirudishwa nyumbani. Manake kilichotendeka pale, na nilikuta sasa maiti ya marehemu, kwa sababu wale vijana baada ya kumzika yule marehemu kwenye kaburi waliochimba, wale vijana waliamua kuchimba kaburi lingine, na hata polisi wakati wanafika wamewakuta wakiwa wanachimba kaburi lingine, na ndipo walipowakamata. Manake lile kaburi sasa waliochimba jingine ndio walizika sasa maiti ile ambayo yule mgonjwa ambaye alifariki, lakini lile kaburi lilibaki hivyo hivyo, na manake lile kaburi sasa limetumika siku ya pili kumzika mzee yule ambaye alizikwa akiwa hai.
Hata hivyo, Bwana Mahundi anasema hii sio mara ya kwanza kutokea kifo kilichohusishwa na imani za kishirikina.
Mwezi wa 4 mwishoni kulitokea na tukio, kijana mmoja aling'atwa na nyoka, na katika kumkimbiza kupata huduma kwenye zahanati ya Mahanje, na baadaye alikimbizwa kupelekwa Peramiho. Kwa bahati mbaya kijana yule alifariki. Baadaye zilipofika habari huku, vijana walianza kuona mashaka na kusema huyu atakuwa ameuawa na wazee hao. Lakini chanzo cha kutoa wasiwasi kwa asilimia kubwa ulianza na vijana wake, manake ndugu zake katika familia ile ni akina Mwinuka. Kwa hiyo vijana kwa asili waliungana, walichukua hatua mpaka kwenda sijui kwa supercharge kufanya nini, lakini maiti ilipofika jioni kulikuwa na hali ya utulivu, hatukuona shida sana kama kuna jambo lolote linaweza kutokea. Na asubuhi watu tulienda pale, tuliamua kwenda kuanza kuchimba kaburi. Tukiwa tunachimba kaburi ndiko vijana walifika pale na kuzuia, hakuna kuendelea kuchimba kaburi hapo kwa sababu yule ameuawa na wazee kiuchawi, kwa hisia za kiuchawi. Baadaye kumbe kulikuwa na vijana wengine walikwenda kumfuata mzee mmoja anaitwa kwa haraka wanamuita Kangombo, lakini ubini wake ni Mgimba. Walimkamata kule mzee na kumpakia kwenye pikipiki na kuja naye mpaka sehemu ya makaburi. Wakati huo baada ya mimi nilikuwa pale na mwenyekiti wa serikali ya kijiji, kabla ya tulipoona wasiwasi ule, tuliondoka pale kwa nia ya kutafuta mawasiliano na kituo cha polisi, kwa sababu kulikuwa na jambo ambalo tuliona athari yake kama haliendi vizuri. Tukiwa tunafanya mawasiliano na mkuu wa kituo cha polisi, akasema wacha niandae niweze kufika. Sisi tulikuja kwenye ofisi ya kijiji, lakini baadaye kule nyuma tukasikia yule mzee alipigwa pale viboko na akapelekwa moja kwa moja mpaka nyumbani kule ambako kulitokea msiba. Wakiwa kule walimkamata tena mzee mwingine kupiga, lakini hata hivyo walirudi kutafuta wazee wengine ambao walifikiri hawakuwaona kule. Kumbe wazee wale walipata taarifa, akiwepo mzee Suzo alipata taarifa kwamba kuna maandamano ya aina hii, walibaki pale Missionari. Wakafika kuleta fujo. Kwa bahati nzuri, wakiwa wanaleta fujo, mkuu wa kituo cha polisi alifika na askari wake, na wakiwa walichukua hatua kwa kutuliza wale vijana, hawakutaka kutulia kabisa. Lakini kilichoweza kufanikisha ni kuwatoa wazee wale kuwapeleka Madaba katika hali ya usalama kituo cha polisi, na baadaye watu wote waliandamana wakiwa wanafuata sasa kwenda kituo cha polisi. Lakini wakati huo mimi nilikuwa nimeshaenda Madaba, maanake tulipishana na uongozi wa polisi kwa sababu niliona kama vile wanachelewa, kumbe wao walishapita. Lakini wakati narudi nilipata usafiri nilipofika tu mwanzo wa kijiji nilikutana na maandamano ya watu wengi wakisema kwamba tunakwenda kituoni, kwamba wamepeleka wazee ambao sisi tuna mashaka nao. Lakini mimi nilishuka kwenye gari, niliwaomba radhi, niliwataka wananchi wale waache shughuli ya maandamano, hebu tutulie, tuone serikali kama imeshaanza kuchukua hatua nini itakuwa mwisho wake.
Hata hivi ingawaje walitulia, lakini waliendelea kuonyesha kwamba wanalinda maeneo yale, hakuna mtu kuzika, hamna mtu kufanya jambo gani. Baada ya hapo, baadaye askari walifika wakisaidiana wakitoka Songea, manake pamoja na FFU. Tulienda pale na uongozi wote wa halmashauri ya wilaya akiwepo na mkurugenzi, wote tulienda pale na mwenyekiti wa halmashauri. Tulichokiona, tulijaribu kutuliza fujo na kuomba kwamba kama wasiwasi ule kwa marehemu amekufa kwa wasiwasi wa sumu, basi maiti ichukuliwe iende maabara kwenye kituo cha afya ikafanyiwe vipimo ili sasa tujiridhishe kama marehemu alikufa kwa ajili ya nini. Lilifanyika lile, na baadaye siku ya pili yake ndo tuliruhusu kuzika na tulizika katika hali ya usalama, lakini tayari kulikuwa na hatari ambayo ilitokea.
Hili likanifikisha kwa mzee Kristo Mfusi aliyenusurika kuuawa mara baada ya kifo cha kijana mwingine kijijini hapo.
Kusema kweli, tukio la huko ng'ambo, huyu kijana aligongwa na nyoka. Nikiwa hapa taarifa nilipata nikiwa hapa nyumbani, lakini kilichoendelea kule ng'ambo ndio sikielewe zaidi. Halafu baada ya hapo nilisikia kwamba huyu mtu aligongwa na nyoka, vijana kule wamekataa, hamna haja kuzika tena mpaka itakavyoeleweka. Mimi nikawa nasikia tu taarifa wanazotoa, mimi niko hapa hapa nyumbani. Sasa siku ilipofikia baada ya siku mbili tatu, nikakuta mimi nimekaa hapa, wametokea vijana vurugu wengi, walio zaidi ya sijui zaidi ya wangapi, sijui kwenye 18 walipita. Basi walinichukua, bwana, tueleze kifo cha huyu kijana kwa ng'ambo, amekufa kwa nyoka. Wewe unasikia unaelewa huyu nyoka huyu ulipeleka wewe ama ulifanyia, lakini wewe unaelewa, tueleze alipo huyu mtoto yuko wapi, aligongwa na nyoka. Hatutaki kitu kingine kueleza, tunataka utuonyeshe alipo. Nikawauliza nyinyi, mimi kwani mimi ndio nani mtu anayeshughulika na mambo ya mochwari ama anayeshughulika na watu wote wanaokufa Mahanje ndio taarifa zote natoa mimi? Mimi kama na mimi mtu wa shida, mnafahamu hata nyinyi wenyewe siku hadi siku zinakwenda. Sasa leo mnaniuliza mnatujibia nini? Ndio akachukua asema unajibu wewe kihuni sio? Wakachukua fimbo kutaka kunivunja mkono huu. Bahati nzuri Mungu akapisha, wakavunja kiti kipo ndani, wakavunja kiti chote, fimbo ilifikia hapo. Baada ya hapo wakaninyanyua wakanitupia pale. Baada ya hapo wakanitoa kwenda kunitupia pale, wakasema niende makaburi, mimi nikakataa. Nilipokataa kufika pale wakanipiga ngware nikaanguka chini. Nilipoanguka chini ndio hapo pale walinipiga mpaka kukata kidole, walichana papa hiki kidole naona kimeachana hivi. Kaja walikasa sina kisu na mimi sielewi. Kwa kujua nikisema nitazame hivi kweli uso wataniumiza, nilala tu hivi kifudifudi. Nilipigwa hata mguu ulikatwa tena una makovu humo ovyo. Haya mguu mpaka leo utakuwa nini unakuta tabu, unaona unavimba hivi. Yaani hicho chote nikipigwa, halafu mbavu hizi mpaka hivi leo bado zinanisumbua sumbua kidogo kwa sababu ya kunipiga wale jamaa. Baada ya hapo alitoka bwana mmoja na pikipiki tukasema tetereka si wapi, akielekea sehemu za usini huko. Alipopita hapo akasema, nyinyi mnaacha kupiga watu waliokuwa wazima, mnapiga mlemavu. Mimi hata sikubali. Ndio alipopita hivi akageuza tena pikipiki, naona akapiga simu polisi sio. Alipogeuza tena pikipiki yake ndio kuta wale jamaa ndio wakaanza kukimbia na kuanza kuondoka. Kuna kijana mmoja hakuweza kuridhika na ile hali. Akarudi akanipiga tena fimbo, yani fimbo ya nguvu mpaka mwisho unasikia pale sikuweza kuamka mapema, madamu yanatoka mwili mzima, kichwani ukuta ulipasua, madamu yanatoka, yaani mwili mzima nimeoga damu. Bahati nzuri nilikuwa na mjukuu wangu alikuwa hapa anaishi Madaba, alikuwa na pikipiki yake akanibeba kunipeleka hospitali. Hospitali akasema mpaka kituo cha nani, pelekeni polisi. Polisi kule apewe PSP atibiwe kule hospitali ya kituoni ya serikali. Sisi hapa turuhusiwi. Nikapelekwa, nimezungushwa mpaka mara tatu, nimekwenda Madaba akatibiwa huko Mahanje, nikarudisha Mahanje. Mahanje akasema sisi hatuwezi kupokea mtu kama kumlaza hapa. Nikarudi tena Madaba. Kufika Madaba nikaambiwa sasa nenda nani kwenye kituo cha afya ukapate nani matibabu. Nimekwenda kituo cha afya, nimepata matibabu ya kushona, nimeshona huko kichwani na mikononi tayari. Baada ya hapo Nikaambiwa sasa hapa sisi hatuwezi kulaza ukalaza Mahanje kwa sababu safari umeshaipata, basi kalaza Mahanje. Nikasema ah, hii sasa shida yote ni nini? Ila wakati afya yangu imekuwa imenyong'onyea vibaya mno, na sikutegemea kama nitapata uhai uliokuwa bora. Lakini hata hivyo nimerudi hapa, mimi nilikataa kwenda kulaza kule hospitali kwa sababu nilikuta huduma itakuwa kwanza, walinikataa, ya pili wamenikataa, hapo nitaenda kufanya nini? Nikasema nipeleke nikalale nyumbani kwangu. Nimerudishwa hapa nyumbani. Kufika hapa nyumbani, nimeteremshwa kwenye gari, nimechukuliwa, wamenibeba mpaka kuingiza ndani. Kufika ndani, nilipoingia humu ndani, nimelala karibu wiki nzima, hakuna mtu hata mmoja niliyemwona, kuanzia hata wa serikali ya kijiji, wala sikuona mtu yoyote yule mpaka hivi ninavyokaa hivi. Sijawahi kuona mkuu wetu wa serikali ya kijiji, mzee vipi na nini, haipo. Sasa kitu kama hicho mimi bado naendelea na matatizo ya mafikira fikira tu, lakini bado tunawindwa siku wazee kutuua, wamepanga wazee fulani kutuua. Sasa hicho kitu sijui mimi mpaka sasa ninavyosema hii kweli tutaishi kinamna gani? Mbona zamani miaka hapo nyuma watu uchawi tukata ulikuweko, lakini sasa leo uchawi wa aina hiyo vijana wanakuja kuua wazee. Kwani hapa wazee hapo zamani kulikuwa hakuna wazee? Mbona walikuwa hawauani? Walikuwa wanatumia vyombo vya halali mpaka watu wanaelewana. Na wanajuaje kama huyu ni mchawi?
Mimi nilikaa hapa nakuta tu kikundi kinaingia, wakaanza kumshambulia ye baba huyu. Mimi nilikaa hapa, ndio akaja binti mmoja wawili akasema hivi hivi, bibi wewe unaonaje mambo haya? Nikasema mimi siyajui. Basi ndio akaja kijana mmoja, kwa vile macho yangu hayaoni simfahamu, na akaja kusema hivi, nasema hivi mimi unanitania, nitakutandika na fimbo. Nikasema basi nitandike. Ndio akanitukana akaondoka. Kweli mimi sikatai, nililia nikasema mnanitukana sababu yote sijui. Basi ndio walipomchukua mzee kumpeleka huko, mimi ndio nimeinama hivi, sikujua kama wamempeleka huko. Nikaona tu kelele tu zinapigwa huko. Basi na mimi nikafuata, nakuta pale ndio wamesambaratika. Nikakuta tu analalamika yule mzee, ndio wakaja wajukuu zake wakambeba kwa pikipiki kumpeleka Madaba.
Hii ni Toka Zamani TV. Mimi ni Sheikhani Mzaina, asante kwa kutuchagua. Nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya.